Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na bado tupo katika kujifunza operators mbalimbali ambazo JavaScript ipo nazo na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuzitumia na kufanya nazo kazi. So leo katika video hii twende tukajifunze kuhusiana na string operators. Kama ulikuwa haufahamu, katika JavaScript strings, haya maandishi ambayo tumekuwa tukiyatumia pia yanaweza kutumia baadhi ya operators. Nini inamaanisha? Wacha twende nikakuonyesha hapa kwa mifano. Kwanza kabisa kuna issue ya concatenation tunaotumia alama ya plus addition. Operators ya addition inaweza kutumika kuweza kuunganisha, kucombine string mbili au zaidi. Nadhani kitu hichi tuliweza kukifanya hata huko nyuma katika video zilizopita tulipokuwa tunajifunza vitu mbalimbali. Let's say upo na variable yako ya first name. First name tuipe hii value yake, jina liwe ni hili Mohamed. Then tupo na last name na hii value itakuwa ni Hafidh. Kwa hiyo hizi ni string, Mohamed and Hafiz ni string. So nahitaji mimi kuweza kupata full name. Full name tunaweza kuipata kupitia hii first name na last name, tukapata full name ya mtu fulani ama user fulani. Haina haja ya kumwambia tena ajaze aandike full name. Kwa moja kwa moja sisi tunaweza kutumia hii concatenation kuunganisha first name, last name tukapata full name. Wacha tengeneze variable ya full name ambayo itakuwa ni sawasawa, tukichukua first name variable yetu ambayo itakuwa imejazwa ile first name, tukiweka alama ya plus ambayo tunaenda kufanya concatenation, tukiweka hapa double quotation, hii kikubwa ambacho inaenda kufanya ni kupata ile space. Haya maneno yetu, majina yetu yasiweze kugandana. Kwa nimeweka double quotation, nimeweka space kidogo, plus kuunganisha pia na hii last name hapa. So hapa tunakuwa tumefanya concatenation, kuunganisha string zetu na kuweza kuona output. Acha niweze kuonyesha hapa console.log, let's say full name, sorry. Kama unavyoona output imeweza kutoka hapa string yetu na inasomeka Mohamed Hafidh ambao ni full name. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia operators hii ya addition kuweza kufanya concatenation ya string zako. Si hivyo tu, unaweza pia kufanya concatenation assignment kwa kupitia ile alama ya plus and equal, na hii inakuwa inaongeza string mpya kwenye string iliyo kuwepo. Namaanisha nini? Wacha nikuonyeshe kwa mfano hapa. Let's say tupo na variable yetu hii ya message ambayo ni sawasawa na neno hello. Then tunahitaji sisi kuongeza katika hili neno hello iwepo pia na neno world. Unaweza kutumia just hiyo variable yako ambayo imehifadhi string yako ya kwanza, so message, ukatumia hii concatenation assignment ambayo ni plus and equal, then ukaweka hapa mfano hilo neno jingine, let's say world. Then tukiweka hapa console na tukipitisha message, utaona output ambayo tumeipata. Tumeweza kupata hello world string ya maneno mawili. So hii ni njia nyingine ambayo unaweza kutumia operators hii kufanya kazi na string zako kuunganisha. Lakini pia ukiachilia hapo, tunaweza kufanya interaction baina ya string zetu na namba. Unaweza kuunganisha string na namba, na hiyo namba huweza kubadilishwa kuwa string. Acha nikuonyeshe kwa mfano kile ambacho namaanisha. Let's say tupo na variable ya age ambayo ni sawasawa na 25, then tupo na variable ya info ambayo ni sawasawa na just a string, let's say I am. Then nitaweka mimi hapa plus age ambayo hii kumbuka ni number, variable yetu hii imehifadhi data type ya number, I mean value ya number, then years old. Ukiangalia kitu kama hiki, tukiweka kwenye console.log, tukipitisha hapa info, angalia output ambayo tumeipata, I am 25 years old. Sasa hii namba ambayo imedisplay hapa kwa sasa, hii ni string, inakuwa inabadilisha automatic kwenda katika string. So unatakiwa ujue vitu kama hivi, namna gani ambavyo string inaweza kuunganishwa na namba na namba ile ikawa converted kwenda katika string. Japokuwa kuna jambo la muhimu kuzingatia hapa, issue kama hii inaweza kusababisha matokeo ambayo yasiyotegemewa. Kwa mfano, wewe upo na string 5 ukajumlisha na 5, hautoweza kupata 10. Pengine ulikusudia 5 jumlisha 5, lakini instead ya kuweka namba zote umeweka hii string, basi pale utapata 55, maana yake zitaenda kufanywa concatenation, zitaunganishwa. Wacha niweze kuonyesha hiki ambacho nakiongelea. Let's say tupo na console.log, then tupo na string yetu 5 ukiplus 5. Angalia output ambayo tumeipata kwenye console yetu. Tumepata 55. Pengine wewe ulitegemea 5 jumlisha 5 itoke 10, lakini kumbuka hii ni string, hii ni number. Kwa hiyo kitu hiki kimeenda kutoa ile, imeenda kuunganisha tu hizi value zetu 5 ambayo ni string na 5 ambayo ni number. Tukapata ile string concatenation hapa. Lakini angalia sasa tukifanya hivi, mfano tupo na hii string yetu ya 5, nikiweka hapa minus nikaweka na 2, angalia output ambayo tumeipata 3. Why? Pale tumeweka string 5 tukajumlisha na 5 tumepata string concatenation. Ila sasa hivi tumeweka string ambayo ni 5 tuka minus na 2 ambayo ni namba, tumepata jawabu 3, manake imefanya subtraction. Sasa JavaScript hubadilisha hii string hapa ya 5 na kuwa ni namba ambayo ni 5 na kufanya hii calculation hapa 5 toa 2 na tukapata 3. Kwa unaona hapo, kama unataka kuchanganyikiwa hivi, unahisi kuchanganyikiwa, mbona sielewielewi? Hiyo ndio JavaScript. Na ndio maana watu wakakwambia JavaScript kuna some concept hizo kidogo zinachanganya changanya, ni vitu kama hivi. So unatakiwa uwe makini sana katika kuingiliana string na namba zako kwenye hizo kodi zako. Pia ukiachilia issue nzima ya interaction ya string na namba, kuna issue ya template literals, ile backticks kama unakumbuka, hii ambayo modern JavaScript imekuja kuitambulisha kwetu. Ingawa sio operators mpya, lakini template literals huweza kutoa njia rahisi zaidi ya kuweza kuunganisha string. Tazama hiki ambacho nakifanya hapa. Let's say name sawa sawa Ali, then tupo na variable nyingine, let's say age 2 sawa sawa na 30, and then let's say tupo na sentence hapa, let sentence sawa sawa, tutumie backticks, oh sorry, my name is dollar sign, tupitishe hapa variable yetu ya name, and then and I am, tupitishe hapa variable yetu ya age, then years old, tufunge backtick yetu, console.log. Hiki kitu ambacho nakifanya hapa tumeshajifunza huko nyuma tulipokuwa tunajifunza namna gani ya kuweza display, I mean kutengeneza string, tuliweza kuzungumzia hii template literals ama backticks tunaita hivyo. So sentence, na tumeweza kupata sentence yetu vizuri tu, my name is Ali and I am. Oh, haikuweza kutoka hapa, kuna kitu tumeweza kukosea. Where age 2 ambao ni 30 itakiwa itoke, tumetumia alama hii instead ya kutumia dollar sign. Yeah. My name is Ali and I am 30 years old. So hii nayo unaweza kutumia kufanya kazi na string, ingawa bado haijawa official kama ni operators. So kama hivi ambavyo unaona, natumai tuliweza kujifunza kitu hiki, sina haja ya kuweza kurudia. Kwa kuweza kumalizia, tumalizie na issue nzima ya comparison operators na string. Unajua string pia zinaweza kulinganishwa kwa kutumia comparison operators. Comparison operators tunazifahamu, ile equal, strict equal, greater than, lesser than, greater than or equal to, zile ndo comparison operators. Kama ulisahau basi natumai nimekukumbusha. So JavaScript hulinganisha string kulingana na alphabetical order. Wacha niweze kuonyesha hicho ambacho nakimaanisha hapa. Let's say tupo na console.log, alafu hapa tupo na string yetu ya kwanza, let's say apple, then is lesser than banana. So tunaweza kutumia comparison operators kuweza kulinganisha string zetu kulingana na alphabetical order. Na tunafahamu katika hizi alphabet, kila alphabet ina value yake na kila alphabet kubwa inatofautiana na alphabet ndogo. So kitu kama hichi apple is lesser than banana imeleta true kwa sababu ni kweli. Ukihesabu hizi zote ni alphabet ndogo, ukizihesabu 1 2 3 4 5, apple ina alphabet 5, lakini hii banana ina 1 2 3 4 5 6, na ndio maana ikaleta jibu la true kwa sababu ni kweli apple ni ndogo kuliko banana. Lakini why tukiweka hapa mfano zoo, imeleta jibu la false, apple ni ndogo ya zoo. Sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu hii z ambayo ni kubwa, herufi kubwa, inakuja kabla ya a kwenye Unicode, na ndio maana ikaweza kuleta jibu la false. Hiki kitu kidogo unaweza usinielewe, lakini ukifuatilia kwa kina jinsi gani ambavyo kompyuta inafahamu hizi alphabet, ama ukifuatilia ukiweza kusearch kuhusiana na Unicode, ukiandika tu Google Unicode namna gani alphabet zinakuwa represented kwenye kompyuta, utaweza kunifahamu kile ambacho nilikuwa nakikusudia hapa kukuelezea. So kama utahitaji kujua kiundani, unaweza basi kwenda kufuatilia, lakini fahamu kuwa Pia una uwezo kutumia hizi comparison operators kuweza kucompare strings zako. Sina la ziada katika video hii ya leo ambayo tumejifunza kuhusiana na string operator na kuona jinsi gani ambavyo operator mbalimbali zinaweza kufanya kazi na string. So kitu cha muhimu pia cha kuweza kuondoka nacho kutoka katika video hii, kumbuka ile addition operator, ile alama ya plus ni operator kubwa sana katika string, lakini template literal pia ni muhimu sana ambazo zimekuwa zikitumika sana, mara nyingi hupendekezwa kwa ajili ya issue nzima ya clarity na ile clean ya kodi zako. Ni vizuri kuweza kuwa na mazoea ya kutumia mara kwa mara template literal, kutumia zile backtick. Na ukiona mchanganyiko wa string na namba, kumbuka JavaScript inaweza kubadilisha moja kwa moja type hiyo ya mfano namba yako kuwa string ama hiyo string kuwa namba. Ina uwezo wa kufanya hivyo JavaScript, tambua hilo. Kwa hiyo katika logic zako unazozitengeneza kuwa makini sana katika kile ambacho unakifanya. Na kwa comparison ya string pia inaangalia case sensitive. Mfano a sio a kubwa sio sawa sawa na a ndogo, na ndio maana hapa hii z kubwa ni tofauti na tukiweka z ndogo hapa. Mfano z ndogo unaona inaleta jibu la true, lakini z kubwa inaleta jibu la false, ikionyesha kuwa kuna utofauti baina ya alphabet kubwa na ndogo katika kufanya comparison zako za strings yao. So asante sana, sina ziada, tukutane wakati mwingine tutakapokuja kujifunza aina nyingine ya operators. Natumai itakuwa ni conditional operators video inayofuata. Like video hii, una swali lolote uliza katika sehemu ya comment. Hakikisha basi unafuatilia na kuendelea kujifunza kupitia mwendelezo huu wa kujifunza JavaScript kwenye channel yangu ya YouTube. Asante sana.